KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa KHAIRIYYA Online TV pote ulipo, karibu tena. Leo tuko na mgeni wetu maalumu, mushrifu mkuu wa taasisi ya Mawa Islam, Sheikh Kassim bin Said, ambaye amekuja kuendeleza kipindi chetu maalumu cha Maawal Focus, huku mada yetu ya leo ikiwa ni twaa ama kutwii. Na mushrifu wa taasisi ya Maawal Islam, baada ya yeye basi kuna wengine watakuja na mwisho tutawatangazia ni siku gani ya kuhitimisha. Tuwakumbushe wadhamini wetu ni Blue Pillars Holdings Limited na ofisi ya Sema na Tanga ikiongozwa na mwenyekiti wake Saidi Khatibu Masa. Sheikh Kasim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole sana na harakati na majukumu ya kitaasisi.
Inshallah, nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu ananipa nguvu pamoja na ushauri walionizunguka, basi twaendesha majukumu haya inshallah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Kwa faida ya watazamaji, si vibaya kuwatambulisha majina yako binafsi, lakini nafasi yako, lakini pia kwa uchache watu wajue asili yako mpaka leo tunakuita ni mushrifu mkuu wa Maawal Islam.
Naam, laqaitu ni'mati rabbi ma laha adadun falhamdulillahi fi sirri wa fi alani qad mata mithli wa kam shibhi ala maradhin fi sijni ba'dun wa ba'dun nasi fi shajani walastu azka wala atqa ala darajin inda lilahi walakin niltu min minani fashukru lilmalik alkhallaq ajlasani bibuqati alauni la bilhauli walmunani. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kikao hiki kuulizwa baadhi ya maswali. Mimi naitwa Qasim Saidi Hassan maarufu Kishki. Nilizaliwa katika kitongoji au kijiji cha Mazola Baladi, nikasoma kule kuanzia alifu. Mwalimu wa kwanza ni Mwalimu Idi Sheikh Idi Alfan, lakini wakaja walimu ambao ni Sheikh Ramadhani, Sheikh Muhammadi, Sheikh Juma Mtoa, wakanileta katika taasisi ya makao makuu katika mwaka 1993 nikawa niko katika taasisi ya Mawa. Alhamdulillah, nikasoma masomo yangu mpaka nikamaliza thanawia. Ni katika watu ambao tulichaguliwa tukaenda Lamu, kaenda kaa miaka 4 katika kulliyatu dirasati alislamia. Baada ya hapo inshallah tukarudi ikawa ni walimu, lakini pia nikapata nafasi ya kwenda Irani kwenda kukaa kuchukua masomo katika Jamiatul Alamia Qum. Karudi katika taasisi yetu ya Mawa. Alhamdulillah, katika mwaka juzi nikapata safari ya kwenda Maka kwa ajili ya ibada, lakini pia baada ya kurudi tukawa tunaendeleza gurudumu hili la taasisi ya Mawa. Hii ni kwa ufupi katika utambulisho wangu mpaka wakati sipo niko safarini ya kwenda Irani, tukafanywa kikao cha walimu wakanichagua kuwa mushrifu wa walimu katika taasisi ya Mawa. Alhamdulillah, na amiliana na walimu vizuri kuendesha gurudumu hili. Palipokuwa na mapungufu basi wako ambao wananiongoza na kunishauri, kwa sababu kielimu mimi ni mdogo sana na kiumri pia ni mdogo. Wako wanazuoni, wako wakubwa wangu, lakini kwa rai zao tunaliendesha gurudumu hili. Alhamdulillah, nashukuru kwa hilo.
Mushrifu, tukiangazia hapo kwenye nafasi ya mushrifu, kwenye kumbukumbu zako ni mwaka wangapi sasa tangia upate nafasi ama uteuzi wa kuwa mushrifu wa taasisi ya Mawa?
Kuanzia uteuzi wa mushrifu hapa mpaka kufika sasa hivi ni miaka takriban miaka 13.
Sawa sawa,
Miaka 13 takriban.
Mushrifu, tuingie kwenye kipindi moja kwa moja ambapo leo tumeangazia mada ya twaa.
Naam.
Katika mustakabali wa mafanikio ya taasisi yetu, tukiangazia miaka 5, 6 mbele na tukilinganisha na uongozi wa sasa hivi wa kitaasisi, wengi ni vijana kama wewe mushrifu.
Twaa ina nafasi gani katika mafanikio yetu, ama twaa ni kitu gani? Karibu.
Alhamdulillah, kwa kuipata nafasi hii kuizungumzia twaa. Twaa kwanza, kama twaa kilugha na kisheria, kilugha ina maana alkhuduu, ina maana ya unyenyekevu, kunyenyekea, walinqiyadu, na kufata, sawa eh? Wa muwafiqatul amri, na kuafikiana na jambo, kuafikiana na jambo, duna alikrah, pasi ya kutendeshwa nguvu, yaani ukalifanya jambo ambalo hujalazimishwa nalo, ukaonyesha unyenyekevu wa jambo hilo kabla hujawekewa sheria, kabla hujanyenyekea, kabla hujaamrishwa, kabla hujawekewa sheria na maamrisho, ukaweza kunyenyekea na kulifanya jambo hilo. Hii ni twaa, na ndio viumbe wengi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika waliweza kupata ufalme, waliweza kufanikiwa kwa sababu ya twaa zao. Tukithibitisha Sayyidina Jibril ambaye wengi wanazuoni sema ni sayyidu almalaikati, huyu ndiyo bwana wa malaika. Lakini baadhi ya riwayati zinasema alipoumbwa Jibril akafanya ibada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada ya rakaa mbili, lakini kila rakaa moja aliswali miaka 20,000, rakaa mbili zile ikawa ni miaka 40,000. Lakini hii ibada hii hakuamrishwa na Mwenyezi Mungu, alikuwa anafanya hivyo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, lakini Allah akampa nafasi ya juu kwa sababu ya taa yake, akamsifu katika Qur'an akasema mutain thamma amin. Anamweleza Jibril kwamba Jibril ni mtiifu wa ajabu, ni mtiifu sana, kisha ni mwaminifu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jibril akamfanya ndiyo bwana wa malaika wote kwa sababu ya toa yake na unyenyekevu wake. Hii ni nukta ya kwanza tunayoona twaa inaweza ikampandisha mtu daraja. Lakini pia juzi tumepita katika kisa hiki cha kuchinjwa Nabiyullahi Ismail, kuchinjwa na babake Ibrahimu. Ukiangalia tukio hili unakuta ndani yake kilichosimama kikubwa ni twaa. Sayyidina Jibril wakati alipooteshwa njozi ile, Sayyidina Ibrahim wakati alipooteshwa njozi ile, Mwenyezi Mungu akaleta habari kwa Ibrahim kwamba inna Allaha yaamuruka an tadhbaha waladaka hadha, Mungu anakuamrisha umchinje mwanao. Angalia Sayyidina Ibrahim, baadhi ya riwayati kwamba alikuwa na miaka 86, baadhi ya riwayati, kwa sababu mambo ya tarehe yana ikhtilafu, lakini ni mtu mzima na mkewe naye Mama Sara, Mama Hajara ambaye alisababisha kupata huyu mtoto ambaye ndiye alimzaa mtoto huyu Ismail, alikuwa ni mjakazi. Lakini baada kuwa amempata mtoto na utu uzima Nabii Ibrahim, inakuja njozi, na njozi ya manabii basi ni wahyi unaotoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi 8, mwezi 9 ikaja mara ya pili, akatambua kwamba njozi hii ni wahyi unaotoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bila kutafuta huku na huku, akalichukulia namna ya kumtii Mwenyezi Mungu. Hakuweka thamani kwamba mtoto ana thamani, akaacha amri ya Mwenyezi Mungu, akaona amtii Mwenyezi Mungu, afadhali amkose mtoto lakini amridhishe nani? Ile ni twaa. Akafanikiwa Sayyidina Ibrahim kwa twaa ile. Lakini mtoto alipoambiwa na babake kwamba mimi nimeoteshwa, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi nimeona katika usingizi kwamba wewe mwanangu unakuchinja. Angalia mtoto namna alivyokuwa na twaa. Alimwambiaje babake? Akaamba ifalu ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, fanya kile alichokuamrisha Mwenyezi Mungu utanikuta ni miongoni mwa watu wenye kusubiri. Kwa hiyo kwa twaa iliyofanyika kwa babake na twaa aliyofanya mtoto, hapa ndio palipopatikana mafanikio mpaka Mwenyezi Mungu akatoa kombozi ya kondoo lile, Jibrilu akashuka nalo akaambia chinja huyu. Mwenyezi Mungu alikuwa ataka athibitishe kwamba ukweli wako.
Sawa eh? Na twaa yako iko vipi? Lakini pia ukiacha hapo, nikizungumza kwa mukhtasar kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa mtiifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini siku hiyo akawakusanya maswahaba wake akawaambia, usikum bitaqwallah wa sam'a wa taa, na wahusieni mambo matatu, ili ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, ukitaka kupanda katika maisha yako, kufanikiwa siku ya Kiyama, kuweza kuishi na jamii, kuwa na vitu vitatu.
Sallallahu alaihi
Cha kwanza ujifungamanishe na uchamungu, lakini uwe msikilivu. Cha tatu ambacho ni kikuu, muwe watiifu. Mtume anawahusia masahaba wake. Walhamdulillah, masahaba walikuwa watiifu kwa Mtume Muhammad, walikuwa watiifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamrisha hilo, atiu ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha warasula, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii Mtume, wa ulil amri minkum, wa ulil amri minkum, na wale wenye mamlaka kwenu, wenye amri kwenu, viongozi ambao mmewekewa, basi inatakiwa uwatii. Sasa tunarudi katika taasisi yetu ya Mawa. Alhamdulillah, tunao mashehe wetu wakubwa, lakini wakatuteulia viongozi wetu. Tunaye Alfadhila Alalama Sheikh Sefu ambaye kachaguliwa yeye ni mudiri. Kwa lolote lile linatakiwa kama sisi walimu tuweze kumtii mudiri wetu, kwa sababu ni tunu tuliyopewa. Na kwa sababu gani alipata daraja hilo? Alilipata kwa mambo kama matatu. Jambo la kwanza, kwanza ni mtiifu kwa Mwenyezi Mungu, bihusni dhanni, kwa dhana zetu zote tunamuona ni mtu mwema na Mwenyezi Mungu amjalie awe mwema.
Allahumma amin.
Lakini pili, alikuwa mtiifu kwa mashehe wake, na insha Allah atakuwa mtiifu mpaka mashehe kutangulia mbele ya haki, na Mwenyezi Mungu awadumishe mashehe wetu, lakini yeye pamoja na sisi tuweze kuwatii mashehe wetu, kwa sababu wametutoa mbali mpaka tulipofika, na tuko nao. Baadhi yao wameondoka, lakini baadhi yao tuko nao. Lakini pia Mwenyezi Mungu alimtunukia kipato cha elimu alichokuwa nacho kwa sababu ya twaa yake kwa wazazi wake, lakini na twaa yake kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sio hivyo, pia tunaye Alfadhila Al-Allama Sheikh Alwi ibn Sheikh Shaaban ambaye na yeye pia ni naibu rais juu ya udogo wake, lakini Mwenyezi Mungu kamtunukia hilo kwa kuchaguliwa na mashekhe wake, na sisi kama walimu tuliokuwa chini yao, tuliokuwa chini yake, basi inatakiwa twende nao kwa twaa, kuwatii, kumtii naibu wetu rais, kumtii naibu wetu mudiri na mudiri wake. Lakini pia mimi ni mushrifu, ni mdogo sana, tuko pamoja, lakini alhamdulillah, kwa kuwa nina muamala mzuri na jamii. Mapungufu ni kawaida, kila mwanadamu ana mapungufu yake, lakini kwa muamala nina mtii aliyekuwa mkubwa na aliyekuwa mdogo, na ndio kaona gurudumu tunalipeleka mpaka hapa tulipofika. Tukirudi kwa Al-Allama Sheikh Shaaban Muhammad Ariri, Sheikh Shaabani alikuwa na twaa kubwa.
Naam.
Ukisoma historia yake, ukisikiliza kwa historia yake kwa murabbi Al-Allama Sheikh Salim Zuberi, anapenda kuizungumza sana kila sehemu, kila mahala, ili iwe ni kumbukumbu kwa jamii. Mara nyingi jambo linapozungumzwa linaleta athari na kuweka kumbukumbu na watu kujua umuhimu na uzito wa kiongozi huyu. Lakini ukisikiliza historia yake utakuta na utaona huyu shekhe alikuwa ni mtiifu kwa Mola wake, na ndio ukaona alipita alikopita, akawa ni mtiifu kwa mashekhe wake mpaka aliporudi Mwenyezi Mungu alimpa yani kipawa, alimpa daraja, alimpa zawadi ya kuwa mkuu wa taasisi hii, mwanzilishi wa taasisi hii. Mpaka leo kaondoka, lakini bado kaacha maathari. Kwa hiyo sisi tuliobakia natakiwa tuwe na taa kumtii Sheikh Shaabani, na kumtii kwake ni kuonyesha umuhimu na kipaumbele yale yanayomuhusu Sheikh Shaabani. Unaposikia hauli ya shekhe kama mwanafunzi uliyesoma katika taasisi, uwe mtiifu, nyang'anya, kopa, tafuta, lakini ufike kuja kumzuru na kuweza kumtaja na pamoja na wenzako katika uwanja huu wa taasisi ya Maawa. Haliko atakuwa na furaha na anaona yote yanayofanyika kwa wanafunzi wake na wajukuu zake na vitukuu vyake vitakavyokuja, kila wanayoyafanya yeye anaona. Ukihudhuria katika shughuli yake kama hii kwa ajili ya kumtii na kumtiifu, basi yeye anakuona na anakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Tujikusanye kwa ajili ya shekhe wetu kumtii. Na ulamaa wa kisheria kama Al-Allama Al-Faqih anatueleza aslu taa, asili ya taa thalatha ashyaa, ni mambo mangapi? Mambo matatu. Taa inazalisha mambo mangapi? Kwanza inazalisha al-khawf, pili inazalisha arrajau, tatu inazalisha alhubbu. Ukiwa na taa kwanza utakuwa na hofu. Ulama wakatueleza alamatul khawf tarkul maharimi, alama ya hofu ni kuacha yale ambayo umekatazwa nayo. Unapokuwa kwamba umekatazwa na jambo hili ukaliacha, hapa itakuwa unatwaa na imekuzalishia hofu kwa ile. Lakini usijitangaze kwamba unatwaa alafu ukawa una hofu na yale uliyokatazwa nayo, ulioharamishwa nayo. Lazima kwanza, ili twaa yako ikamilike, kujengeke kitu ambacho ni alkhaufu, sawa eh? Na hii hofu nayo alama yake asema tarku almaharimi, ni kuacha yote ambayo yamefanyaje, yameharamishwa. Na twaa hii pia inazalisha kitu arrajau. Ni nini rajau? Alamatu rajai, wanatueleza wanazuoni ni kufanya amali sawa kwa raghaba au kwa shauku. Ni jambo lolote unapolifanya ukawa na raghaba nalo, ukawa na shauku nalo. Mfano kama hadhara au hauli ya almarhumu Sheikh Shaaban, ukawa na furaha nayo sawa, ukaifanya kwa shauku, ukawa kipaumbele katika kuisimamia kwa kadri ya kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amekuwezesha. Hii ni alama ya pili ya taa. Lakini alama ya tatu alhubbu, sawa ni kujenga nini? Mapenzi, kuwa na mapenzi ya dhati. Na ukiwa na mapenzi, basi cha kwako hakina thamani kwa yule unayempenda. Innal muhibba liman yuhibbu mutaa, sawa. Yule hakika mwenye kupenda kwa kile anachokipenda au yule anayempenda, mutiu ni mwenye kutii, mutiu ni mwenye kutii, anatekeleza. Ala tariki almithali, katika njia za mifano midogo. Mkeo anavyompenda hawezi kulalamika na jambo kama una uwezo nalo la kusisha. Tuko pamoja? Rafiki yako anayempenda hawezi kuhuzunika na jambo na unaweza ukalitatua alafu ukashindwa kulitatua, itakuwa mapenzi hayo yana mapungufu. Sasa ikiwa hayo mapenzi yote, je, yule ambaye amekupa elimu? Je, yule ambaye amekupa jiha ya ilmu? Je, yule ambaye amekupiga kilemba cha ilmu, namna gani inatakiwa umpende? Lakini juu ya yote, mapenzi makubwa uyaelekeze kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tupendane sisi wenyewe kwa wenyewe, walimu kwa walimu, mashehe kwa mashehe, pamoja na jamii yote, kwa sababu mapenzi ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi kudusi nikimalizia, anatueleza Mola Subhanahu wa Ta'ala, anasema inna rahmati, sawa hakika rehma zangu ziko kwa watu wanaopendana. Asema inna rahmati alal muhibbina fiya, ziko juu ya wale wenye kupendana kwa ajili yangu mimi, kwa wale wenye mapenzi wakawa wanapendana kwa ajili yangu mimi. Na mapenzi ya kumtembelea Sheikh Shabani ni alama ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bihadha alkalam aktafi wa arju afwa ikhwata almustami'in. Kwa machache haya yanatosha niishilie, lakini ninatarajia msamaha kwa ndugu zangu mnaonisikiliza. Kile nilichokipatia basi tukichukue, kile ambacho mmeona kuna kreki Basi mjue kwamba ni udhaifu wangu, kwa sababu bado tuko katika gurudumu la kutafuta. Wa aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillah, Mushrifu, tumepata faida kubwa sana, na sisi tunamalizia kipindi sasa kwa maswali mawili ama swali moja tu.
Inshallah.
Tukiwa tunaangazia kutwei na tumeangalia silsila ya Sheikh Shaban Muhammad Hariri, alikuwa ni mwenye kutwei, wazazi, viongozi na waliokuwa wanamsimamia, lakini generation imeenda baada ya yeye, wamepokea wazee wetu ambaye ni Murabbi Sheikh Salim Zubeir na kundi lake lote, akiwemo rais wetu ambao mpaka sasa bado wako hai. Na hawa walitwii baada ya kupokea, na mpaka sasa na wao wakawarithisha nyinyi vijana wao ambao sasa nyinyi ni wajukuu wa Sheikh Shaban Muhammad Hariri. Tuwaambie kitu, tuwashauri wale ambao sasa wapo kwa generation hii ya tatu, kwa uongozi wako, uongozi wa mudhiri Sheikh Seif, uongozi wa naibu rais Sheikh Alwi, uongozi wa naibu mudhiri Sheikh Isa bin Nuhu. Tuwashauri kwamba ili tufanikiwe tufanye nini ama tuweze kitu gani kwa wale wazee wetu ambao kwamba wametangulia.
Wazee wetu kwanza waliotangulia mbele ya haki, enzi kubwa na kuwapa faraja ni mara kwa mara kuwaombea dua.
Sawa.
Hiki ndio kikubwa, kwa sababu mtu anapoondoka kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba anapokufa mwanadamu mambo yake yote yamekatika, yaani utendaji wake alikuwa anaofanya alikuwa yuko hai hawezi kuufanya tena wakati amekufa, isipokuwa mambo matatu ndio yanamuingizia.
Sawa sawa.
Katika mambo matatu hayo, ikiwa ametoa ilmu, sawa eh? Ametoa nini?
Ilmu.
Kama alizaa mtoto mwema akawa anamuombea, sawa eh? Au ikawa amefanya sadaka, ameacha sadaka ambayo ni jaria, ima amejenga msikiti au amechimba kisima na mengineyo. Lakini pia cha tatu, ikiwa ameacha ilmu ikawa watu wananufaika na ilmu hiyo, basi hawa wanaonufaika kila wanavyosomesha, basi wao kheri zinawafikia. Lakini juu ya hivyo hasa inatakiwa ukae wakati maalumu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru hawa kwa kuombea dua.
Sawa sawa.
Hawa tuwakumbuke kwa kuombea dua. Ama tuliokuwa waliokuwa hai ambao tuko nao, mfano wa Al-Allama Al-Fadila Al-Sheikh Murabbi Salim Zubeir, kumfariji kwetu sisi kwanza ni kuonyesha utiifu kwake.
Sawa.
Lakini pili ni kuwasiliana naye, kumjulia hali mara kwa mara, na tatu pia ikiwezekana kumtembelea.
Sawa sawa.
Hiyo ndiyo faraja ambayo ukiifanya basi hata akiondoka anaona kwamba kijana wangu anatii. Na kwa nini nimezungumzia kuwasiliana naye? Kwa sababu kuna kuwasiliana naye, kumtembelea, lakini inaweza kuwa uko mbali, lakini unakaa unampigia simu. Na yeye kafundisha wanafunzi wengi sana katika taasisi ya Mawa, mpaka sasa hivi bado anaendeleza gurudumu hilo, bado anatufundisha. Lakini kikubwa inatakiwa sisi ambao ni wanafunzi wake, ambapo mimi ni mdogo, lakini kuna wakubwa zaidi, kila alipo, yuko ndani ya Tanzania, yuko nje ya Tanzania, hafanye yani muamala wa kuwasiliana mara kwa mara. Na vile vile Al-Allama Al-Fadila Sheikh Muhammad Hariri, ambao hawa wawili ndio tulo yetu tuliobakishiwa. Mara nyingi sana tufanye mawasiliano nao, kuwatembelea, kuwapa faraja na kuwatii, basi na wao watakuwa vizuri kwetu insha Allah, kwa baraka zao tutafanikiwa.
Mushrifu, hapo hapo tunamalizia. Murabbi Sheikh Salim bin Zubeir, kwa twaa tunayomfanyia na yeye amewaamini baadhi ya watu akawarithisha ikiwa bado yupo, akiwa katika viongozi, wewe ni mmoja wapo ya ngazi za juu mushrif, mudir na wengine. Ikiwa kuna mtu atawakosea ama kutowatwii hawa viongozi walioaminiwa na murabbi, je, hawa watapata fadhila na ule ubora wa murabbi?
Mwenyezi Mungu aliposema atiu llaha wa atiu rasul, unaona Mtume alitumwa na Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kwa nini Mwenyezi Mungu alijenga kaida hii? Kwa maana ikiwa kama unamtii Mwenyezi Mungu lakini yule mjumbe wake humtii, taa yako ina mapungufu.
Sawa sawa.
Lakini vile pia ukiwa unamtii mudiri al-Alama Sheikh Salim Zubeir, lakini yule aliyemteua kufanya kazi zake wewe umtii, twaa hii ina mushkili.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu Kwa kile ambacho nimekipatia basi tukiweze kukisimamia.
Sawa sawa kabisa.
Lakini tuwatii hawa ambao tumechaguliwa, ndio ngazi itatupandisha kuweza kufika kwa wazee wetu.
Nilikuwa naye mushrifu mkuu wa taasisi ya Maawal Islam Sheikh Kasim bin Saidi Hassan ambaye ametufanulia mada nzuri kabisa ya kutwii, na mada hii haina tu mafungamano na hauli, lakini mada hii ina mafungamano na maisha yote ya mwanadamu nje na ndani ya dini yake. Kutwii ndiyo msingi mkubwa wa mafanikio. Mushrifu, neno la mwisho kwa KHAIRIYYA Online TV kwa kazi kubwa unaifanya kabla tujafunga.
Taasisi hii ya Online TV kwanza Mwenyezi Mungu aibarikie.
Allahumma amin.
Kwa sababu viongozi wake Al-Allama Sheikh Hassan pamoja na wenzake Sheikh Juma, hawa wanazunguka, lakini kikubwa ni kutangaza Uislamu Na kutaka kila Muislamu ujumbe umfikie popote alipo.
Alhamdulillah, Juma Sahihi.
Kwa hiyo kwa hiki wanafanya kazi kubwa sana. Pia ningewaambia kama wako wale akramina almuhsinina, basi waweze kuwasimamia hawa vijana ili kwa level waliokuwa nayo wazidi zaidi, kwa sababu wanapambana, hawana wanachokipata, wanajitolea maskini, lakini Waislamu wapo wenye uwezo, wapo matajiri, lakini wanawaangalia. Na waombeni matajiri, watu ambao Mwenyezi Mungu amewapiga tochi, kuwaangalia hawa vijana, kuwasimamia, kwa sababu kazi wanaoifanya ni kazi kubwa sana sana sana. Namuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kwanza awape mioyo hii ya kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini awape nguvu, lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu awaletee matajiri, watu wenye pesa, ili wawapige tafu, wawatie nguvu, waweze kuwasimamia nao wawe katika mtandao wa dunia. Vyombo vyao ukiviona hivi bado ni vyombo vya kawaida, lakini wanatarajia wapate vyombo kisawasawa vikubwa ili waweze kuitangaza. Hawajawahi kutangaza mambo ya miziki, mambo ya mabalaa, bali yao mambo ya dawa, mambo ya hadhara hizi za Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo wanaoyafanya ni mambo ya kheri. Ndugu zangu, tuwape nguvu vijana hawa, tuwapige tafu, tuwasukume wasogee mbele. Haya ndio usia wangu kwa jamii wanaosikiliza.
Nilikuwa naye mushrifu mkuu wa Maawal Islam Blue Pillars Holdings Limited na ofisi Manatanga, bado anaendelea kutushika mkono. Dirisha la udhamini liko wazi, mawasiliano 0622 166 959, uweze kushiriki nasi na Mwenyezi Mungu atakulipa kula la kheri. Nyuma ya kamera Jumaa Mrindosho wako Hassan Makanya, endelea kuwa nasi. Assalamu alaikum.
KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.